Shukuru Mungu kwanza
I thank God first
kwa kutupatia hii wakati
for giving us this opportunity
tukue pamoja na mwei.
to be together with you.
Haiko jambo rahisi,
It's not for granted,
lakini neema ya Mungu inatuwezesha.
but the grace of God.
My Swahili is broken,
Yeah.
my English broken, French broken, even my mother's language is broken to me. So sijui
Yote tuunganishe.
nitaenda na Mungu atasaidia kila mtu,
God is going to help one and everybody.
sababu nawaambia kweli, hata mulugha yangu ya mama sijahubiri
Even in mother tongue, I haven't preached.
na kusimama hivi kwa madhabahu kuhubiri mukikasai mpaka nimalize sijahubiri,
Standing like this on the altar to preach, I haven't preached.
lakini Mungu atasaidia.
But God is going to help us.
Kuko kitu nilijifunza hapa,
There's one thing I learned here.
huyu mtoto nani alimfundisha kufanya ile kazi?
This child who taught her how to do that job,
Mtoto wa iko na miaka ngapi? Ule mtoto
She's two.
mwenye alisimama hapo kuchunga kupokea kuweka sadaka
she's two.
She's two. She's two.
2 years.
Yeah. This is my homonym.
Ananifundisha mambo ya mingi sana.
She's taught me a lot of things.
Ni kijakazi wa Mungu huyu.
She's a servant
Amen.
Mungu ambariki sana.
of God.
Amen.
Kazi ya Mungu inikalaka ni automatic,
The work of job is very automatic.
haipendake kusukumwa.
You don't have to force it.
Alifanya kwa peke yeye peke, anasimama anafanya watu.
She just do it voluntarily. She just stood up and made people to give the offering.
Sijui kama mlibeba video ya vile ndio vitu vya public kuweka mu social media.
I don't know if you took a video of that
Kwa sababu ni mkanisa, lakini mtoto hivi anaita watu waweke sadaka.
to put it on social media.
Tunashukuru Mungu kwa hii siku.
We thank God for this day.
Tunashukuru Reverend Albert
We thank you, Reverend Albert.
Baba Sam kupatia nafasi.
Thank you for giving us this opportunity.
Na mimi naitwa Raphael Sokombe Mbombo.
It's called as you heard.
Did you get my name?
Yes, Raphael.
Raphael Sokombe Sokombe Mbombo.
The other one I won't be able to say it.
Yeah.
Sokombe Mbombo.
Yes.
Yeah. Niko askofu kutoka Ebenezer Church International Community,
I'm a bishop from Ebenezer Church.
na sikutembea mimi peke.
And I didn't come alone.
Kwanza niko na mke wangu pale,
I have my wife.
ni Mama Odette Mbombo,
She's Mama Odette.
na tuko na watoto watatu
And we have 3 kids.
wako hapa katikati yetu, moja, mbili na kale kabinti,
They're here. Amen.
Amen.
na dadangu yuko pale,
Amen.
My sister is there,
Amen.
mtu wa pili nyuma yangu,
the second person behind me.
na iko na kijana wake huyu,
And she has a son here.
na niko na mtoto wangu yuko pale
And I have my son there.
Amen.
John, huyu mnamjua, mko naye hapa.
You know him, you have him every day.
Mungu alifanya kupitia ye
God made it through him
nijue Reverend Albert
to know Reverend Albert.
ya mtoto, na ye anatunganisha na anaunganisha baba bawili.
A child joins 2 fathers.
Mungu ambariki sana,
God bless him a lot.
Amen.
na mtoto wangu vya Mungu, Mungu ambariki sana.
And my son, Biamungu, God bless you too.
Ni batu nili evolue nabo kwa Afrika.
It's people that I grew up together in Africa.
Ama leo niko pale na jamaa yote,
Mama Leonie is there with the whole family.
tunashukuru Mungu.
We thank God.
Hivi vyote havimaanishi kitu.
All this does not mean anything.
Kitu kia muhimu ni kukua watoto wa Mungu,
The most important thing, to be
Amen.
Amen.
the children of God, to be born for the second time.
kuzaliwa kwa pili. Banaweza niita bishop,
They may call me bishop, archbishop, reverend,
archbishop, reverend, pastor, apostle.
all those names.
Kama Mungu haiko pale ni jina tu.
Amen.
If God is not there, it's just a name.
Kitu cha muhimu ni jina ikuwe pale, Mungu akuye pale, njo jina ifuatilie nyuma.
The most important thing is God to be there so that the name may follow behind it.
Acha tuseme Biblia, tusome Biblia.
Let's read the word of God.
Batusomee mu Swahili na mu English.
I'm going to read in Swahili and English.
Tusomee Ruth chapter 3 verse 1 to 5. Na muda ni mfupi, tutaenda mbio mbio njo tumalize. Baanze kwanza mu Swahili njo baende mu Ruth 3 verse 1 to 5. Nani anapata Mswahili atusomee? Kabla ya Mungu nipatie phone yangu yenye nikupatia ni use Bible there. Hakuna mtu mwenye anapata, mwenye alipata atusomee Ruth 3 1 to 5.
Nimepata.
Can I stand up to honor the word of God?
Ruth 3, 3, 1 to 5.
Tusimame tuheshimu neno la Mungu.
3.
3 1 to 5.
1 mpaka saa 5.
Ninasoma kitabu ya Ruth sura ya 3 mstari ya kwanza mpaka 5. Biblia inasema, kisha Naomi akamwambia mkwewe, je, mwanangu, si vizuri nikutafutie raha ili upate mema? Basi na huyu Boazi, je, siye wa bahari yetu ambaye ulikuwapo pamoja na wasichana wake? Tazama, usiku wa leo atakuwa akipepeta pepeta shahiri pale ungani. Basi wewe oga, ujipake mafuta, ujivike mavazi yako, kisha uende kwenye unga, walakini usijionyeshe kwake mtu yule, ila atakapokwisha kula na kunywa, nayo itakuwa wakati atakapolala utapangalia mahali alalapo, nawe uingie, uifunike miguu yake, ujilaze hapo, na yeye atakwambia utakalofanya. Akamwambia, hayo yote unenayo mimi nitafanya. Amen.
Amen. Tukale batusomee English.
Let's sit up. We're going to read in English. Naomi chapter 3, verse 1 to 5, and it said, Then Naomi, her mother-in-law, said unto her, My daughter, shall I not seek rest for thee, that it may be well with thee? And now it is not Boaz of our kindred, with whose maidens thou wast? Behold, he winneth belay tonight in the threshing floor. Wash thyself therefore, and anoint thee, and put thy raiment upon thee, and get thee down to the floor. But make not thyself known unto the man until he shall have done eating and drinking. And it shall be when he lay down that thou shalt mark the place where he shall lie, and thou shalt go in and uncover his feet, and lay thee down, and he will tell thee what thou shalt do. And she said unto her, All that thou sayest unto me, I will do. Amen.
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 Hapa panatuambia story ya dada Ruth.
Here they tell us a story of our sister Ruth.
Dada Ruth ni wa mu nchi ya Moab.
She's from Boaz country,
Moab.
Moab.
Yes. Moab is not Boaz country. Boaz country is Bethlehem.
Sorry.
Ruth ni dada mwenye kutoka muinchi ya Moab.
Ruth. She comes from a country called Moab.
Moab ni nchi chafu,
It's a dirty country
sababu ilitoka kubuzinifu wala kumambo machafu.
because it came from adulterous generation.
Moab ni mtoto wa Lot.
Moab. It's a child of Lot.
Lot alizala na binti wake.
She gave birth with a daughter.
Wakati Lot alitoka Sodom,
When Lot left Sodom,
bibi yake akakufa, akabakia mule ndio ya mabaya alifanya.
her wife died because of the bad thing that she did.
Lot akajikuta ye peke fasi moya na batoto wake bawili babinti.
Lot found himself one place with his two kids.
Batoto bakakoma, hakuna bwana wa kubabeba.
The kids grew up. There was no father to take them.
Batoto wakafikiri acha tutoke na baba tupate batoto.
They said, let's live with the father so we can have children.
Mmoja akatoka na babake akazaa mtoto akampatia jina ya Moab,
One of them lay with his father and had a child, and he gave him that name Moab.
na mwingine akatoka na babake akazaa mtoto akampatia jina ya Amon.
And the second one had a child and he was named Amon.
Ilikuwa batoto balikuwa ku matendo ya buchafu,
There were kids that were born under prostitution,
incest,
ancestry,
ya incest katikati ya hii jamaa, baba na batoto bakazaa batoto bingine,
incest. In the middle of a family, father and his kids had children.
na batoto bakakomala bakakuwa inchi,
And those kids grew up and they became a nation.
balikuwa considered kama batu ba abomination, kutoka kwa abomination,
They were considered they were from an abomination.
na Mungu alikuwa abatambue.
And God did not recognize them.
Ukienda mu Deuteronomy 23
If you go in Deuteronomy 23, verse 3,
verse 3 kwenda kufua, banasema hivi
verse 3 to 4, it says,
ba Ammonites, batoto ya Amon na ba Moab abawezi kusanyika na batakatifu.
they cannot be gathered with the holy people.
Mimi nataka unielewe vizuri, topic yangu ni wakati ya neema.
I want you to understand me well. My topic is the time of grace.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Bakabambia abawezi kusanyika na batakatifu
They told them they cannot gather with the holy people because they are not holy.
sababu abeku batakatifu. Mambo ikapitikana, miaka ikapita.
Things happened. Many years went by.
Siku moja kuku jamaa moja ilitoka Bethlehem kwenda Moab.
One day, one family left Bethlehem and go to Moab.
Bethlehem ni kusema ni nyumba ya mkate,
Bethlehem. It means it's a house that was cut,
fasi ya chakula.
a place of food.
Bethlehem, nyumba ya chakula, nyumba ya mkate, of bread.
Bethlehem, a house of food, a house of food, a house of bread.
Lakini bikawezekana mwi nchi njaa iingie, baba moja na jamaa yake batoke baende Moab.
But it was possible in that country, hunger to come in. One father to live with his family and go to Moab.
Sikia njia ya Mungu gisi nikalaka.
Look at God's way, how it is.
Wakati banatoka njoo ya njaa bakafika Moab.
When they left because of hunger, they got to Moab.
Jina ya baba alikuwa Elimelech,
The name of the father was Abimelech.
alikuwa na bibi yake jina Naomi
He had his wife called Naomi
na batoto wake bawili,
and his two kids,
Malon na Kilion.
Mahlon and Chilion.
Malon na Kilion na baba yao na mama yao bakenda Moab.
Mahlon and Chilion and his father and his mother went to Moab.
Baba akakufa, batoto bakaoa babinti ya Moab.
Their father died. The kids got married in Moab.
Binti moya ni Ruth, mwingine ni Orpah.
One wife was Ruth and the other one was Orpah.
Are we together?
Yeah.
Sasa batoto bakabakia nabo miaka 10 bakakufa.
So kids, they also stayed for 10 years and they passed away.
Naomi akabakia na ba daughters in law, babwana bana hapo basakufa.
Naomi was left with the daughters-in-law. Their husbands were all dead.
Njia ya Mungu ni ndefu sana.
Amen.
God's way is very long.
Amen.
Wakati Mungu anataka kulocate mtu, iko na manjia anaweza tumikisha,
When God wants to locate somebody, he has many ways that he could use.
Amen.
hakuna mtu anaweza itambua.
Nobody can understand it.
Hallelujah.
Batoto babinti bakabakia wapeka.
The daughters, they were left alone.
Naomi akaona mambo inampitia, akasema nataka nirudie Bethlehem, nirudie nyumba ya mkate, nirudie kwetu.
Naomi saw that it was difficult. He said, I want to go back to Bethlehem. I want to go back where there's bread, to my family.
Sasa mweye bawi sina tena na mtoto wa kupapatia babebe kama vile bibi, mwende kuma nyumba yenu.
You too. I don't have any man that I can give so I can marry you. Go back to your family.
Babinti bakalia, lakini Orpah
They cried. But Orpah,
akasema mimi nitarudia.
she said, I'm going to go back.
Nikitafuta kuingia deeply,
If I want to go,
Naomi ni mfano wa Roho Mtakatifu.
Naomi,
Amen.
she is a sign of the Holy Spirit.
Maclon,
Macron,
Gideon ni mfano ya mazawadi,
Gideon is an example of gifts.
the gift of the Holy Spirit.
Amen.
Acha nikwambie,
Let me tell you,
the gift will end.
zawadi waliokuwa nayo,
Na zawadi itaisha.
Amen.
the gift can finish.
Ya, zawadi itasimama.
The gift can stand.
Ukienda mu 1 Corinthians 13,
If you go to 1 Corinthians 13, the Bible says,
Biblia inasema the prophecy will stop.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Roho Mtakatifu itasimama. Basi mimi naweza tumika hata mimi peke ndio niponde pamoja. Basi mimi nikaona
Yes.
Hallelujah.
kwa muda kanishia kadogo pale
Amen.
Okay.
nisa.
Thank you.
Hata mimi peke. Mungu akubariki sana.
Amen.
Wanasema magift itasimama, lakini Roho Mtakatifu itarudia mpaka mbinguni.
Hallelujah.
Amen.
Ilikuwa kutafuta kanisa mpaka itarudia na kanisa. Kanisa ni kitu Mungu alikuwa kutafuta kwa neema. Neema ilikuwa wapi? Watu walikuwa na par kuibi bitu ne wa Israel. Ni pa ku Israel.
Hallelujah.
Haina kanisa. Sasa kwa sababu mambo ilitoka kule, ndio bakakuya kututafuta sie penye hatukukuya na nafasi.
Hallelujah. Hallelujah.
Banasema acha niende nibatafute. Ukisoma mu John 1 banasema sababu alienda kwa bake abakumupokea, akasema sasa acha niende kwa wote watanipokea, nitabafanya kukuwa watoto ya Mungu.
Hallelujah. Ya Mungu. Amen, amen, amen.
Amen.
Huyu Ruth na mamake muko akamwambia uende urudie kwenu. Yakaangalia akasema, nitaenda wapi? Wewe kwenye unaenda joko nitaenda.
Hallelujah.
Amen.
Taifa yako itakuwa taifa yangu, watu wako watakuwa watu wangu, Mungu wako atakuwa mtu wako.
Hallelujah.
Kwenye utakufia ndio kwenye nitakufia.
Hallelujah.
Amen.
Sikia nikwambie, kama kuna revelation mukanisa, kanisa inakufa.
Hallelujah.
Amen.
Kanisa inajengwa pa ufunuo.
Hallelujah.
Wakati revelation iko hapo, utajua kenye kitafika kesho.
Hallelujah.
Amen.
Opa ye alikuwa tu mtu wa kufuatafuata magift, sababu gift haiko tena.
Hallelujah.
Opa akasema acha nirudie kwetu. Je, uliona anarudia kwabo?
Amen.
Kuku watu wanaenda makanisa kutafuta maprofesi. Acha niende bani prophesy. Ndio unaona sasa maprofeti leo wanajivuna. Hata ya bongo atasimama tu, can I prophesy?
Hallelujah.
Naambia prophesy, prophesy baba. Anasimama kubadanganya. Huku watu wenye walikuwa kama hakuna prophecy anatoka anaenda ni Opa.
Amen.
Lakini Ruth yeye kuangalia gift, anaangalia kwenye gift inatoka.
Hallelujah.
Sasa kama gift banasema itasimama, kuko kenye kisimamake ni kwenye gift inakuya inatoka. Mwache niende na huyu mama kuku kitu.
Hallelujah.
So akambatana naye. Ruth akambatana na Naomi, akatembea naye, akatembea naye, akasema taifa yako itakuwa taifa yangu.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Sasa huyu Ruth mwenye alikuwa muichi mchafu, yeye naye anatoka, origin yake ni mchafu, lakini banamkubalia aingie mu Bethlehem.
Hallelujah.
Amen.
Neema ya Mungu kama inataka kukulocate, aiangalie jamaa yako.
Amen.
Hallelujah.
Unaweza unazaliwa mjamaa ya balozi, batu bote banajua baba ni balozi, hii ni jamaa balozi.
Hallelujah. Oh, man.
Kama neema ya Mungu inakutafuta, itaingia mule mbulozi, inakuchagua, inaenda na wewe.
Amen. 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 Amen.
Neema ikakuya ikaenda Moab, ndio kutafuta paka Ruth.
Hallelujah.
Amen.
Mission ya huyu baba haikukuwa ya kwenda sababu hakukuna chakula, pana pana, ni kwenda kutafuta mtu yuko pale. Mimi nakwambia mission iko kwako ya kukutafuta wewe, itaenda kukutafuta mpaka kwenye utakuwa.
Amen. Amen. Amen.
Sikia nikwambie, niliona video moja jana mu social media, banaandika pale Viens ngai, njo titre ya video, Vieux na ngai nikisema mkubwa wangu.
Amen. Amen.
Vieux na ngai eza ngai te.
Ah.
Sasa wakati mimi nafungula video, mimi naona katoto kamoya kachafu. Katoto keko buchafu, kamupori. Katoto keko nalia, gari ilikuwa kunapita munjia, mubarabara ya kwenda magari yanaenda kumapori. Sasa batoto walienda bakapanda kuili gari mpori. Njo mwenye gari akasimamisha, akawafunga watoto. Mtoto akaanza lia, bakamwambia panda kugari kisi ulipanda. Vieux na ngai za ngai te, vieux na ngai tika ngai, vieux na ngai limbisa ngai. Mtoto analia, analia, haikumi mchafu, mikono iko mikulu iko wazi, kaputula alifanya kalipasuka. Mtoto ule kijana mwenye alibamba video akaweka ile video mu social media, mu TikTok. Wakati inaingia mu TikTok, dunia mzima, musiku moya maview ikapita bwenye mu ile TikTok, bakaona paka kale ka video ya mtoto. Ni mambo ifanyika 2 weeks ago now. Njo na president wa nchi ya Kongo akaona kale ka video. Bakasema mwende mtutafutie huyu mtoto. Sikia neema ya Mungu kisiku.
Hallelujah.
Amen.
Bakaenda kutafuta mtoto, bakakuwa na mtoto, mtoto akikaa na president. Hivi Tshisekedi akamubeba, bibi yake akamubeba, baikala naye, banauzia mtoto gari, banabeba maisha ya mtoto, wanasema wewe utajifunza, utaenda kwa masomo mpaka utamaliza, vitu vyote ni shie. Bosi wa TikTok akatuma message akasema huyu mtoto huyu inabidi nimpokee. Msikie. From buchafu.
To level. Amen.
Unasikia? Njoo Ruth ule. Huyu dada alivumbula wakati yake ya visitation.
Amen.
Kuko batu baya batambue visitation yao. Mungu anakuvisit au utambue.
Hallelujah.
Niko naenda wapi? Niko natoka wapi? Niko nafanya nini? Lakini Ruth akaenda. Wakati Naomi, Roho Mtakatifu, acha nikwambie, Roho Mtakatifu njoo inajua siri ya Mungu.
Amen.
Hallelujah.
Roho Mtakatifu njoo ita kukufunia kenye Mungu iko.
Hallelujah.
Roho Mtakatifu njoo itakufundisha. Mpostolo John anasema yu mweye amuna lazima nabafundishe tena. Upako yenye mlipokea kwa Roho Mtakatifu itabafundisha. Kisi mimi kunaongea, haiku mimi ndio kuwafundisha.
Hallelujah. Hallelujah.
Upako, kama upako itakufundisha, vitu vitaingia ndani mwako na kesho utaona mambo inafunguka.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ruth akambatana na Naomi, bakaenda naye. Naomi akaangalia akaona huyu ni mwaminifu. Kwa Mungu kukubariki unapaswa kuwa mwaminifu.
Hallelujah. Amen.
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 Unapaswa kuwa na msimamo. Wewe huku leo hapa, kesho pale, kesho pale, kesho pale, huko unaenda wapi? Huko wapi?
Hallelujah.
Amen.
Mtoto wa Mungu unapaswa kuwa na msimamo. Wakati Mungu anakuya akuloketi fasa alikuacha.
Hallelujah.
Mimi naambiaka watu wa mingi, batumishi ya Mungu, nikifundisha watumishi naambiaka kuku batumishi beko natumikia Mungu me nje, out of the will of God.
Amen.
Mimi kuna upako hata uhubiri je, kama usimame fasi Mungu alikuacha hata kuona pale. Sababu wakati anakuwa shamba ni kubwa, gisi tuko hapa. Banamwambia Brother John, wewe fasi huku ni pale. Brother wa mwenye anatupatia anatufilme, wewe bakia pale. Mama wewe bakia pale.
Amen.
Sasa banajua kwamba hata upate matatizo pale ni fasi Mungu alikuweka.
Amen.
Anasema hivi, alipana kila mtu according to his capacity.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Mungu anajua kwamba hautaweza pale. Nikikupatia vile hautaweza. Wewe fanya hivi. Wewe unaacha hivi uende upambane na pili. Utafanya hautalipiwa sababu ulifanya nje ya mapenzi ya Mungu.
Amen. Amen.
Ruth akabakia na Naomi. Wakati alibakia na Naomi, akaenda naye Naomi akaona, oh, nitamfutika tena nini? Hapa inabidi nimweke mura yake, ingie mwamani, afurahi, ni mconnect na Mungu.
Amen.
Roho Mtakatifu ndio
Hallelujah.
Hallelujah.
itakuconnect na Mungu.
Amen.
Ukikuya rafiki wa Roho Mtakatifu utakuwa connect na Mungu.
Amen.
Amen.
Hakuna kitu kitakusurprise. Watu wengi wako surprise today sababu hapa jue Roho Mtakatifu ni nini.
Roho Mtakatifu shuka, shuka, Baba shuka, shuka. Ashuke iko hapa, iko katikati yetu. Wewe ndio hamtambui. Uko naishi na mtumishi wa Mungu, plein d'onction, mais wewe hautambui. Utaipokea je?
Amen.
Njoo Naomi akamwangalia akasema, mtoto wangu, mimi nataka nikupatie raha yako. Uingie mraha yako.
Hallelujah.
Sasa raha yako haikukuwa mumwao, raha yako haikukuwa ingine, nilikuwa na wewe.
Hallelujah.
Raha yako yo hii hapa.
Hallelujah.
Boaz ndio raha yako.
Amen.
Boaz wa kweli ni Yesu Kristo.
Amen.
Ninakwambia asubuhi ya leo, ukiambatana na Naomi yenye iko Roho Mtakatifu atakupeleka kwa Boaz wa kweli na utaishi salama.
Hallelujah. Amen. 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 Amen.
Ninataka nikupatie salama, nikutafutie salama.
Amen.
Mimi najua njia. Mwenye alijua Boaz mzuri ni Naomi,
Amen.
haiku Ruth. Ruth alienda pale akaanza tumika nyuma ya watumishi ya wafanyakazi ya Boaz, akutambua, akujua kama ni nini. Na kuko batu mimi nakwambia biko makanisa abajua kenye biko nafanya. Inabidi mtumishi wa Mungu akusaidia akwambie, hapa hapo kunafanya biko hivi na hivi na hivi na hivi, kama iko na Roho Mtakatifu.
Amen.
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 Lakini batu ba mingi leo biko na hangaika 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 mpaka mimi niko mkristo, uko mkristo aje? Sababu unapitisha miaka mkanisa. Au kumkristo sababu kuna kuja mkanisa.
Amen.
Hallelujah.
Uko mkristo basi Kristo yuko ndani mwako.
Amen.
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 Njo akamtuma pale. Kumtuma. Oh, akamwambia Bito, mtoto wangu, kwa wewe kupata ira kuko condition, principles.
Amen. Hallelujah.
Principle. Basi mimi nataka kuhakikishia. I'll use word kuhakikisha.
Uh-huh.
I want to assure you your peace. Mimi nataka kukuhakikishia raha yako, kuhakikisha. Angalia, Reverend anaweza kuhakikisha, anasema papa nitakuona mu 3 PM. Na tunafika 3 PM, baba anakuambia baba gari bali depuis mtoto alienda na gari ayarudia.
Balibeba.
Bishop alafu anaweza kuhakikisha kwambia mie papa mimi nitafika pale mu 1 PM. Tunafika 1 PM nasema mimi siku na gari nilichunga basi ilikuwa nyuma nichelewe. Lakini Mungu akikuhakikishia, haikushua, anajua kwamba hadanganyake, atatimiza kenye alisema.
Amen, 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 amen.
Amen.
Na Roho Mtakatifu mwenye iko Naomi akamwambia, mimi nataka nikuhakikishie.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Sasa kitu ingia mnyumba, nawa maji.
Amen.
Uh-huh.
Haleluya.
Amen.
Amen. Vitu vya mingi sana, lakini nataka kukata. Nawa maji, nawa maji, ukuye safi, sababu natoka Moabu.
Amen.
Moabu ni nchi chafu, hawezi enda na buchafu mbele yake.
Amen.
Nawa maji, maji ya kweli ni neno ya Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Unapaswa uingie ndani ya neno, ukale ndani ya neno, utambatana na Mungu. Mungu aikalake fasi chafu. Mungu aikalake nje ya neno yake.
Amen.
Mungu alikala ndani ya neno.
Amen.
Boaz ni mtu safi, ni mtu mwenye alijulikana sana, haiku mchafu.
Hallelujah.
Ruth, kwa wewe kuambatana na Boaz unapaswa kuwa safi.
Hallelujah.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya.
Amen.
Amen.
Kitu cha pili, jipakale mafuta, jipakale mafuta.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Inabidi tujipakale mafuta
Amen.
Amen, amen.
ndio harufu itoke mzuri.
Amen.
Wakati unapakala mafuta, angalia kama mna meremeta, angalia kama mama kisi wa mama biko mzuri sana, barembo sana, sababu ni mafuta.
Hallelujah.
Mafuta itakuonyesha mtu mzuri.
Amen.
Haleluya, upako. Wakati unapakaliwa mafuta, watu wataona huyu mtu anapakaliwa mafuta.
Hallelujah.
Utukufu ya Mungu itaonekana juu yako.
Amen.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Akasema tena inabidi uvale manguo. Siku naenda mu deeply sababu ya muda. Sasa, vale manguo. Manguo ni matendo takatifu ya matakatifu.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Matendo takatifu ni manguo. Manguo gani unavala?
Super 100, super 150. Manguo gani unavaa? Manguo gani? Manguo gani? Oh, mimi hii dépenser 1000 ndio niuze manguo. Mungu aonake ile. Mungu anaona matendo yako.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Vala matendo mazuri, utaonana na Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Vala matendo mazuri, utaonana.
Hallelujah.
Na kumusha akamwambia, ukifika pale lala miguu yake.
Amen.
Hallelujah.
Chini ya miguu.
Amen.
Chini ya miguu. Hakuna mtu mwenye anaweza jivuna hivi, Mungu atakupandisha pale.
Amen.
Amen.
Mungu anapendaka
Chini.
Amen.
wakati unajishusha.
Amen. Takupandisha.
Angalia, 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 angalia jinsi mnafanya.
Hallelujah.
Mimi nasimama hivi ndio vile. Eske mimi naweza sote, mimi naweza jump nifike pale. Jinsi mimi nasimama, hata baba hapa ananipita urefu, iko hapa. Akisimama straight atavuka.
Hawezi.
Atavuka.
Hawezi.
Kwa kuvuka inabidi afanye nini?
Ashuke.
Sote.
Ashuke ndio aruke. Amen.
Wakati unafika hivi, ukijampa niko kifupi.
Mungu akuinua. Hallelujah.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kujishusha chini ya miguu ya Boaz.
Amen.
Boaz atakutambua, atakunyanyua, atakubeba.
Amen.
Leo badada Ruth njoo mzizi yenye ilitoa Yesu Kristo ni Ruth. Ruth alitoka mu batoto ya batoto ya batoto ya batoto ya batoto ya Ruth.
Amen. Amen.
Amen.
Ndani ya Ruth mulitoka leo Yesu Kristo tuko naabudu.
Amen.
Alitoka origin yake. Anakuya pale. Lakini hakukuwa ndani mwako muko vitu vikubwa Mungu anataka kutosha.
Amen.
Amen.
Lakini unapaswa kujitambua.
Amen.
Unapaswa kutembea na Mungu.
Amen.
Unapaswa kujishusha ndio utembee vizuri.
Amen. Amen.
Amen.
Funga macho tuombe. You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. Oh, you are Yahweh. Alpha and Omega. Oh, you are Yahweh. Alpha and Omega. Oh, you are Yahweh.
De Moab.
Nipate kunyenyekea wewe Mungu mweusi
Je prie, Seigneur, que ton peuple soit béni.
wewe.
Que ton peuple soit béni. Cette parole qui est sortie, Jéhovah, c'est une parole courte chez moi, mais elle est puissante et grande chez toi, parce que tu es capable de transformer cela en vie des âmes. Je prie que cette parole reste gravée dans le cœur de ton peuple. Toute puissance démoniaque, toute œuvre du diable, tout ce qui ne te confesse pas, je le déclare nul et sans effet au nom de Jésus-Christ. Merci Saint-Esprit pour ce moment. Merci pour ta gloire. Je prie pour les malades, tous ceux-là qui étaient malades dans cette salle, je les déclare guéris au nom de Jésus-Christ. Tous ceux qui sont venus avec des problèmes dans cette salle, qu'ils trouvent solution, parce que ça c'est la maison de compassion, la compassion de Christ. Le prophète Jérémie a dit, quand je pense à l'absinthe au poison, je pense à ma douleur, à ma détresse. Quand mon âme s'en souvient, elle est abattue au-dedans de moi. Mais voici ce que je vais repasser dans mon cœur, ce qui me donnera de l'espérance. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, ses compassions ne sont pas à leur terme. Elles se renouvellent chaque matin. Tes compassions se renouvellent chaque matin, Seigneur, comme dans cette église. Laisse que tes compassions se renouvellent ce matin pour bénir ton peuple. Au nom de Jésus-Christ. Gloire à toi, Seigneur, pour tout ce que tu as fait en ce jour, selon ta volonté. Au nom de Jésus-Christ, nous avons ainsi prié. Amen.